Kijana ambaye aliact kama Isa bin Mariam ama Yesu ama Jesus.
Welcome to Prado TV. Prado TV with a lot more in the world.
Hello guys, this is Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel and share with friends. By Hassan Muhammad. Leo tunataka kujua kuhusu kijana ambaye aliact kama Isa bin Mariam ama Yesu ama Jesus. Mara nyingi watu walidhani ule mwenye aliact ndiyo Yesu, kumbe ule kwa Yesu ni kijana ambaye alikuwa ana act. Huyu kijana alikuwa anatoka kwa nchi ambayo inaitwa England. Huyu kijana alizaliwa kule Uingereza. Filamu ya Yesu alitengeneza 1979 ambayo wengi walibelieve yeye ndiyo Yesu, na kumbe yeye alikuwa tu mwenye ana act kama Yesu. Hebu tazama hizi picture ukiwa nayo kwa wall yako, kwa maana wengi pale kwa Wakristo wameweka hii picture kama ya Mtume Isa bin Mariam, tena wanajua kabisa huyu ni Yesu. Ukienda kanisa utapata wameweka, ukienda Catholic utapata wameweka, ukienda kila mahali utapata wameweka hii picture ya Brian Deacon wakidhani ndiyo Yesu. Sasa ukiwa uko na hii picha kwa wall yako, tafadhali toa hii picha ili uombe Mwenyezi Mungu tu na ubelieve Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ubelieve tena ufuate mafundisho ambaye alifundisha pale kwa Biblia kama wewe Mkristo in your believings. Sasa hapa ni Prado TV, sisi tunafanya utafiti ndio tunaweka kwa social media ili itasaidia mtu mahali fulani. Please share this our video and na usisahau kusubscribe. Tazama hii picture. I think mmeona tumerudi. Brian ni Mwingereza ambaye alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili 1949. Alizaliwa kule Uingereza. Alizaliwa kwa nchi ambayo inaitwa Oxford kule Uingereza. Sasa huyu Brian Deacon ndio alitengeneza filamu ya Yesu ama Jesus. Hiyo filamu ilifanya mpaka yeye mwenyewe aridhike, aokoke, atafute njia za kujua Mwenyezi Mungu. Alikuwa Mkristo Mkatholik ambaye alikuwa anakula sacrament. Brian alifungua ndoa na mwanamke anaitwa Rula Lenska. Wakapata mtoto mmoja tu, walibarikiwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Lara Deacon. Lakini kawaida ya maisha inakuanga na shida, milima na mabonde. Walikuja wakawachana na huyo mke wake, lakini kwa ndoa Brian hakukata tamaa, bado aliendelea kutafuta mwanamke. Akaoana na mwanamke mwingine anaitwa Tali Broch in 1998. Huyu mwanamke ndio wameishi naye mpaka sasa. Inamaanisha Brian Deacon bado yupo. Na Brian Deacon alilia akisema yeye siyo Yesu. Wakati alikuwa anafanya kwa kampuni walikuwa vijana 260. Hao vijana 260 walikuwa wanafanya screen test.
ili ule mwenye boss atakubali kidogo anaweza fanana na Isa, ndio ataenda kufanya hiyo action, hiyo film. Lakini Brian Deacon alishinda akapata hiyo wakati wa kwenda kutengeneza hiyo film. Brian Deacon alitafuta vijana 12 ambaye ndio walikuwa kama disciples wake. Wale disciples walikuwa wanamsikiza sana mpaka wakamaliza kufanya hiyo film. Wale madisciples 12 wenye walikuwa wanamfuata Brian Deacon, kuna siku driver alikuwa anaongea nao, alikuwa anataka waende warudi kwa makazi zao, lakini Brian Deacon alimwambia huyo driver, mimi sio Yesu, hata wewe unazongea nao warudi kwa makazi zao. Hiyo video ili take time ili itengenezwe, icreatiwe mpaka ikuwe video. Ilitengenezwe 1979, lakini ilikuja Afrika in 2004, ndio watu wakaanza kujua. Wengi walibelieve wakidhani ni Isa, wengi walibelieve wakijua huyo ndio Yesu, lakini ule ni Brian Deacon. Ukiwa na picha yake kwa nyumba yako, toa hiyo picha uombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akusamee kwa sababu ulikuwa hujui. Na sisi kama Prado TV tumefanya utafiti, ndio kwa maana tumekuja kukusaidia wewe mwenye hajui. Brian Deacon aliqualify mpaka akamaliza kufanya filamu ya Yesu pale Uingereza. Wakati alikuwa anaendelea kutengeneza hiyo filamu, walienda kulala kwa hoteli fulani kwa sababu walichoka. Walikuwa wakianza kutengeneza filamu alfajiri saa 12 tena mpaka mwisho wa siku. Sasa alichoka akaenda kupumzika kwa hoteli fulani kwa ghorofa wa 6, lakini hoteli iliwaka moto, ikaanza kuwaka moto. Kuna Mwingereza alikunywa sigara akasahau kuzima mpaka ikalipua hiyo hoteli, lakini hakuna mtu hata mmoja mwenye alifariki kwa hiyo nyumba wakati huo. Hiyo ilifanya watu milioni 100 wafuate Brian Deacon kama Yesu, na ilifanya watu milioni 160 wapate kuokoka. Hiyo ndio story ya Brian Deacon. Ukiwa na video yake imeandikwa pale YouTube Jesus, utaona hiyo video. Huyo sio Yesu, huyo ni Brian Deacon ambaye alikuwa anafanya kwa kampuni inaitwa New Shakers Bears kule Uingereza, na nchi yao ni Oxford. Thank you so much. Please subscribe on our channel Prado TV by Hassan Muhammad. Thank you.
Welcome to Prado TV. Prado TV with a lot more in the world.